To deliver impressive growth.
Kwingineko ni kwamba wakazi wa mtaa wa Nabongo mjini Kakamega sasa wanaishi kwa hofu baada ya wanaume mmoja kupotea kwa wiki 3 na hatimaye kuripotiwa kuuliwa na watu wasiojulikana. Mwili wa Meshak Shibwanje mwenye umri wa miaka 30 bado haujapatikana, huku polisi wakisema kwamba amewatia mbaroni washukiwa watatu wakihusishwa na mauaji hayo. Juhudi za kutafuta mwili wa marehemu katika eneo anakodaiwa kutupwa ziliambulia patupu baada ya wakazi wenye jazba kuzunguka eneo hilo wakitishia kuwadhuru washukiwa waliokuwa chini ya uangalizi wa polisi. Clement Babu, OCPD wa kituo cha polisi cha Kakamega, anasema wanaendelea na uchunguzi kutafuta mwili huo wa marehemu, kwa akiwataka pia wakazi kushirikiana na polisi kufanikisha shughuli hiyo.
Kama ikiwa watoto wataanza kuuawa wakitupwa hapa, na sisi wazee tutafanywa namna gani? Serikali iangalie usalama pia, ione jinsi inaendelea, sababu si mzuri.
Alikuwa anafanya jua kali yake, anatengeneza majiko, anatengeneza kila kitu ya jua kali. Alikuwa anajitegemea mwenyewe. Tena ndiye alikuwa tegemeo ya mama yake. Sasa hatujui mama yake atafanya nini.
Suspected that their person could be killed and it was somewhere within the Kakamega area, hidden in the culvert. That's what the three suspects said. Then we took the measures by going there. When we reached there where the three suspects said that person could be, he was not found. We didn't find him there. They are doing investigation using the three suspects as a lead to lead us until maybe we can find the dead body.